Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata moja kwa moja kutoka kule Ol Kalou, siku chache kabla ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuendesha hilo zoezi la uchaguzi mdogo tarehe 16. Kuna ripoti ambazo watazamaji wangu tumekuwa tukizipata kutoka kule Ol Kalou kuhusiana na visa vya voter bribery, malpractices kwenye huo uchaguzi, lakini Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya imeweza kuzipata hizo habari na ipo makini, hatimaye imevunja kimya baada ya kampeni kutamatika hapo jana, na sasa ni viongozi waweze kuwa makini sana, kwa sababu endapo yoyote atapatikana kwenye hivi visa vya voter bribery ama malpractices kwenye huo uchaguzi mdogo, basi IEBC itakuwa inachukua hatua kali na wataweza kuadhibiwa, na hata ikiwezekana basi watakuwa disqualified, kwa sababu wataonekana ni viongozi ambao hawawezi wakaaminika, viongozi ambao wanatumia njia za mkato ili waweze kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi kutoka kwa Tume Huru ya Mipaka hapa nchini Kenya IEBC kupitia kwa mwenyekiti Erastus Ethekon, ningependa kukuomba uweze kulike hii video ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Ol Kalou na maandalizi ya IEBC yako vipi, wanajitayarisha vipi ili kuhakikisha kwamba wanaendesha uchaguzi ambao hauna fujo, uko na amani na utulivu, na uchaguzi ambao ni wa haki na usawa. Sasa watazamaji wangu, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC imepeana mwelekeo na tahadhari ambazo wananchi pamoja na viongozi wanastahili kuzichukua, wasije wakajipata taabani, wasije wakajipata wamekuwa disqualified ama wakachukuliwa hatua za kisheria. Nothing has changed, watazamaji wangu, sheria ni zile zile kama zile ambavyo zimekuwa zikishuhudiwa hapo awali kwenye chaguzi ndogo ambazo zimeweza kupita hapo awali mwaka uliopita mwezi wa 11 na zingine za mwaka huu wa 2026. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, watazamaji wangu, kuna mambo fulani ambayo imekuwa ikiyazingatia sana. Na kwa mpigaji kura, nitaanza kwa mpigaji kura. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka iko na habari gani ama iko na onyo gani kwa wapigaji kura? Kitu cha kwanza, hauruhusiwi wewe mpigaji kura kutoka pale Ol Kalou, hauruhusiwi kupiga picha marked ballot papers na hauruhusiwi kushare ni nini ambacho umeweza kukifanya huko ndani, na utaweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Faini ni ile ile shilingi milioni 1, alafu unaweza pia kupokea kifungo cha miaka 3. Pia vile vile wewe mpigaji kura kutoka pale Ol Kalou haustahili kuonekana umevaa t-shirt ama kofia ya chama chochote cha kisiasa kile. Usiende pale umevalia kofia ya UDA, usiende pale umevalia kofia ya DCP ama kofia ya Jubilee ama t-shirt ya hivyo vyama vyote, kwa sababu ukienda pale hautaruhusiwa kupiga kura. Pale unaenda tu umevaa nguo zako za kawaida, usioneshane una support upande wowote. Umeenda kupiga kura na kura ni siri yako. Usiende pale ukiwa umevaa hizi sare za wanasiasa ama za chama chochote cha kisiasa. Jambo la tatu, watazamaji wangu, kwa mpigaji kura ni kwamba anastahili kuhakikisha kwamba amefika pale na national ID pamoja na passport. Hivyo tu ndio vitu viwili ambavyo vitakuwa vinahitajika pale Ol Kalou, nothing else. Kwa hivyo inamaanisha kwamba usipobeba hivi vitu viwili wewe hautaweza kupiga kura pale Ol Kalou. Na pia msisahau ya kwamba IEBC imewaonya wananchi waweze kudumisha amani na utulivu, wasije wakajipata taabani, kwa sababu kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, amesema ya kwamba hata ikiwezekana kila polling station itawekwa maofisa wa polisi 100 ili kuhakikisha kwamba kuna utulivu, kuna amani na hakuna mtu yote ambaye ataleta fujo pale ama kuleta ghasia kwenye hilo zoezi la wananchi kupiga kura zao kule Ol Kalou. Nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa IEBC Mheshimiwa Erastus Ethekon akizungumzia kuhusiana na ile preparedness na vile ambavyo watu wa Ol Kalou wanastahili kujipanga na wao ili kushiriki kwenye huo uchaguzi mdogo siku ya Alhamisi. Na pia vile vile viongozi mbalimbali wameweza kuonywa, viongozi wa UDA, wa DCP, wa Jubilee, wowote wale ambao wanashiriki kwenye huo uchaguzi mdogo wakuwe makini, wasije wakapatikana na makosa yote, kwa sababu ukipatikana na makosa aidha kwa kuchochea fujo na ghasia, Vurugu ama kuonekana ni kama unawaonga wananchi, basi wewe utakuwa unachukuliwa hatua za kisheria. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna eneo ambalo IEBC ipo makini isije ikaendelea kuharibu hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ni kule upande wa Ol Kalou. Tayari kuna visa vya voter bribery ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa pale Ol Kalou. UDA inatoa pesa, inawapea mabilioni ya pesa wananchi, maendeleo hapa na pale. Mambo kama haya, watazamaji wangu, ni ya kuangaliwa sana kwenye huu uchaguzi wa pale wa uchaguzi wa Ol Kalou, wananchi wasije wakapiga kura kinyume na vile ambavyo wanataka eti tu kwa sababu kuna kiongozi alikuja akawapatia pesa alafu wakabadilisha vile ambavyo walikuwa wanataka kupiga ama mtazamo wao kwenye huo uchaguzi mdogo. Kabla sijakuwekea video kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya, IEBC, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
So we are here today to give the nation updates on the upcoming elections in Ol Kalou. As you all know, elections in Ol Kalou will be held on the 16th of July, 2026. And it is therefore in that regard that we have come together here with all these institutions that play one role or another to give you updates on what is it that we have done in order to ensure that the elections in Ol Kalou proceed as scheduled and that we give the people of Ol Kalou the opportunity to exercise their democratic right to elect their member of parliament on Thursday, 16th, 2026. The Commission therefore wishes to inform the nation that all preparations for the by-election scheduled for Thursday, the 16th of July, 2026, to fill the position of Member of National Assembly for Ol Kalou constituency in Nyandarua County are progressing as scheduled. So far, several critical milestones have already been achieved, and these include the completion of procurement and delivery of election materials, both critical and non-critical, to Ol Kalou, gazettement of all the candidates that have been cleared to run for these elections for Member of Parliament in Ol Kalou, the setting up of polling stations and the tallying centers where the electors will cast their votes and be counted. We have also completed the servicing and testing and configuration of our technology. As you know, Electoral Commission of Kenya, the Independent Electoral and Boundaries Commission, uses technology for both voter identification and, of course, result transmission in the case for presidential elections. So we have reconfigured our technology and it's ready for deployment. We have also received the ballot boxes, the ballot papers for this by-election, which have already been dispatched to our warehouses in Nyandarua County. Yesterday, we completed the training of all the election officials. So our officers are properly trained and they are ready to conduct elections as per the regulations. Of more importance is the issue of the voters register. We have certified the register that will be used in Ol Kalou, that is the voters register. And this register is currently displayed at every polling station so that the citizens of Ol Kalou can verify and check if their names are there and if they are eligible to vote in the respective polling stations. As a commission, we continue working with our partners to offer voter education to the voters of Ol Kalou so that they understand how to exercise their rights. And we continue with stakeholder engagement up to tomorrow, where our team of commissioners will also be in Ol Kalou to meet with stakeholders, to meet with the candidates and their agents, so that we agree on the final rules.
Watazamaji, ni kipindi kingine kigumu kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya. Macho yote sasa hivi yanaangalia hii Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, vile ambavyo itaendesha huu uchaguzi wa kule Ol Kalou. Je, kutakuwa na tofauti kwenye uchaguzi wa Ol Kalou ama mambo yatakuwa tu ni ya kawaida yale ambayo tumekuwa tukiyashuhudia hapa nchini Kenya? Kwa sababu mnakumbuka vizuri pale mwezi wa 11 mwaka uliopita mambo ambayo yalitendeka kule upande wa Malava, ambako kulikuwa na fujo, kulikuwa na ghasia, kulikuwa na visa vya voter bribery, kulikuwa na visa vya marked ballot papers. Je, haya mambo yataweza kukomeshwa kipindi hiki ama ni mambo ambayo tunatarajia yaweze kutokea tena alafu IEBC iweze kubaki kimya? Pia kule upande wa Mbeere North mnajua vizuri kila kitu vile ambavyo kiliweza kufanyika, mpaka kuna baadhi ya mawaziri, baadhi ya viongozi wa UDA ambao walifika ground, jambo ambalo hawakustahili kufanya. Kama walienda kupiga kura wangepiga kura na waondoke, lakini kupiga kura na kuendelea kukaa pale mpaka wanakuja na maafisa wa GSU, wanakuja na maafisa wa polisi, ni jambo ambalo lilileta maswali mengi, mpaka ule uchaguzi wa Mbeere North ukakataliwa, mpaka ukaenda mpaka kotini. Lakini hivyo ndio iliisha, watazamaji wangu. Acha tuone kama kipindi hiki Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC itasimama na ukweli bila kupendelea upande wowote ule, kwa sababu hii IEBC, watazamaji wangu, wananchi wako na maswali mengi sana nayo. Ni IEBC ambayo inamfanyia mwananchi kazi ama inafanyia serikali kazi ama inataka kusimama na ukweli? Haistahili kusimama na upande wowote ile, inastahili kuwa neutral. Ukweli ndio unahitajika. Kama ni kiongozi ambaye amechaguliwa, wacha abaki ni yeye, msifanye kubadilisha badilisha mambo, wananchi wasiwe na wasiwasi tunapoelekea kwenye uchaguzi mdogo wa Ol Kalou na pia kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 27. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu uchaguzi mdogo wa kule Ol Kalou. Ni yapi ambayo tunastahili kuyatarajia? Je, IEBC itaendesha uchaguzi ambao ni wa haki na usawa bila kupendelea upande wowote, ama endapo kutatokea fujo na ghasia, bado IEBC itaendelea na kumtangaza yule ambaye ameshinda? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.